Mwombe Mungu Roho Mtakatifu, naingia kusikiliza neno, ninaomba useme naye, fungua akili yangu nipate kusikia. Ee Roho Mtakatifu, tunapoingia katika kujifunza neno la Mungu, tunaomba ukafungue akili zetu, ukatupe uelewa, tuliza mioyo yetu na nafsi zetu, tukapate kuwa na utulivu wa kusikia na kuelewa neno lako. Jioni ya leo, e Bwana, ninaomba Mungu ukaguse mioyo yetu, neno hili likadondoke katika udongo mzuri. Mbegu hii, e Bwana, ikazae matunda katika maisha yetu, matunda ambayo yatadumu katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Hallelujah. Amen. Siku ya leo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu somo ambalo linaitwa A Transformed Mind. A Transformed Mind au akili iliyogeuzwa na kufanywa kwa upya. Akili iliyogeuzwa na kufanya kwa upya. A transformed mind. Na kikubwa au neno letu la msingi linatoka katika kile kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Neno la Biblia ya Kiswahili linasema mgeuze kwa kufanya kwa upya nia zenu. Neno ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema transformed by renewing of your mind. Hallelujah. Kwa leo tutakachoenda kudeal nacho ni mind, akili au mawazo au nia zetu. Hallelujah. Na kwa nini ni muhimu sana kudeal na mind? Ni kwa sababu mind is the control tower of the body. Mind is the control tower of the body. Yaani mind ndo kama remote. Ni kama remote ya mwili. Na ndo maana ukisoma katika kitabu cha Mithali 23:7 anasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. As a man thinketh in his heart, so he is. Kwa kumbe tunavyofikiria inatoka nje, unakuwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. So what you think is what you become. Kwa ni muhimu sana kujua namna gani ya kufikiria, kwa sababu it is what you think what you become. Jinsi ambavyo tulivyo hapa leo mostly ni namna ambavyo tunajifikiria au tumefikiri juu ya maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo akili zetu na matendo ya miili yetu vinaenda pamoja. Hauwezi kufikiri A afu ukafanya B, haiwezekanagi. Utakachofikiria kitatoka na kwenda kufanya kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni mawazo yako au fikra zako ambazo zitakujenga au kukubomoa. Na ndio maana ni muhimu sana kujua, kwa sababu inawezekana kabisa umekuwa ukitamani kitu fulani lakini mawazo yako yakapingana. But it starts from within. Kuna vitu vingine hata sio vitu vya maombi, ni vitu vya kufikiri ndani yako. Kwa sababu imagine tumeshasema kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini kuna mtu ambaye anaomba kwa habari labda ya mafanikio, lakini ndani yake anafikiri kwamba ila kuwa na utajiri huu haiwezekani. Yale maombi yapo pale, lakini trust me, atakuwa vile anavyofikiri ndani. Hallelujah. And whatever is too big for you in your thoughts, in your imagination, is too big for manifestation. Chochote ambacho unakiona kikubwa sana kukifikiri, kukitafakari, ni kikubwa sana kupata udhihirisho wake pia. Wanasemaga usichokiona hauwezi kukiona. Yaani usipokiona ndani hauwezi kukiona hapa nje. And this is why it is very important kujifunza kwamba inakuwaje au nifanyeje ili mind yangu sasa iendane na kile ambacho ninamwamini Mungu kwacho, au kiendane na lile kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Haleluya. Tunapoongelea transformation, au kugeuzwa, maana yake kuna kitu ambacho kilikuwa katika hali fulani ya awali, tunaigeuza kupitia mchakato fulani kuwa namna nyingine. That's transformation. Kikawaida, yani ile definition ya kawaida. Lakini tunapoongelea spiritual transformation sasa, ile kugeuka kwa kiroho, tunaongelea mabadiliko. Ni kuruhusu ukweli wa Mungu, ukweli wa neno la Mungu liweze ku reshape namna ambavyo tunawaza. It's allowing God's truth to reshape our thinking. That's spiritual transformation. Kwamba unamruhusu Mungu, ile kweli ya Mungu, kweli ya neno ya Mungu iingie ndani yako, ichakate na kukubadilisha namna unavyofikiri. Na ikibadilisha namna unavyofikiri, itabadilisha hata namna ya matokeo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapoongelea akili au fikra au wanasema pia nia, the mind, ni sehemu ambapo imani, beliefs, mitazamo au maamuzi yanachakatwa na kufanyiwa kazi. Kwa hiyo angalia sehemu ambayo imani, a certain belief inakaa, imani fulani inakaa. Unajua kuna watu wanaaminigi, labda unaamini kuna magonjwa fulani hayawezi kupona. It's in your mind. That belief inakaa ndani ya mind yako. Au kuna watu, kuna mahali fulani, kuna watu wanafanikiwa hapa, kuna watu hawawezi. Belief in your mind. Lakini eneo pia ambalo kuna mitazamo, attitude inakaa kwenye mind. Mtazamo ukoje? Mtazamo wako ukoje? Lakini eneo pia ambalo ni sehemu ya maamuzi, yani maamuzi yanachakatwa na kufanyiwa maamuzi. Kwa hivi vyote ni lazima uviangalie. Umekuwa ni mtu wa maamuzi gani? Umekuwa ni mtu wa imani gani? Umekuwa ni mtu ambaye una mitazamo gani? Kwa sababu kama mitazamo yako imekuwa ni kikwazo, today you are in the right place. Kwa sababu Mungu anasema anaenda kugeuza nia zetu na akili zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye akili kama nilivyosema, ndo mawazo au imani zinapokuwepo. Tunasoma kwamba utasoma katika Warumi 10:10. Lakini pia kwenye akili ndiko ambapo spiritual battles are being fought. Ndo mahali ambapo vita vingi vya kiroho, yani kuna mambo ya kiroho ambavyo yanaanziaga hapo. Ukisoma ile Wakorinto wa pili 10:4-5, anasema it is where thoughts, evil thoughts are taken captive. Unajua ukisema kwamba mawazo mabaya yanatekwa, ina maana kumbe kuna mawazo mabaya na mawazo mazuri. Kwa ni lazima sasa uchezeshe akili yako au ikae katika namna ambayo inaweza tu kawaza mawazo mazuri. Haleluya. Lakini ni kwenye mind ambapo mabadiliko ya mwili yanaanzia. Yote haya najaribu kukuelezea umuhimu wa kuwa na mind sahihi, nia sahihi, fikra sahihi na mawazo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafahamu kwamba mwanadamu ni roho, ana nafsi na anaishi katika mwili, si ndio? Nafsi ina sehemu tatu. Ina akili, ina utashi pamoja na hisia. Sasa ukisema akili, it is where we reason things. Unaanza kusema hivi hichi ni kwa nini kiko hivi? Hivi ile sehemu ya kwanza ku reason ni sehemu ya akili. Kumbukumbu sehemu ya akili. Kufikiri ni sehemu ya akili. Kwa imagine usipokuwa na fikra zilizo sahihi, ina maana kufikiri kwako, ku reason kwako na kukumbuka kwako hakutakuwa sawa sawa. Na ndio maana ni muhimu sana tuweze kujua namna gani bora ya kuenenda katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumesoma Warumi 12:2. Nataka turudi tena pale Warumi 12:2 tutaiangalia. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kumbe kuna namna ya dunia na kuna namna ambayo sio ya dunia. Haleluya. Na anasema pale, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Ili nini? Ili mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ya ukamilifu. Kwa kumbe tukifuatisha namna ya dunia hii na tusipogeuzwa na kufanywa upya, hatutajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa ni muhimu tufanywe kwa upya ili tuweze kuyatambua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya dunia ni ile mifumo ya kidunia au namna dunia inaendesha mambo yake. We all know kuna vitu ambavyo dunia ni kama imeviaminisha kwa watu kwamba ndivyo ilivyo. Na hata saa nyingine sisi ambao tunamjua Mungu tunaendana nao hivyo hivyo. Mifumo ya dunia au namna ya dunia ni namna ambavyo dunia inafikiri, inaishi, inathamini vitu ambavyo haviendani na kweli ya neno ya Mungu most of the time. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia ina namna ya kufikiri juu ya afya, juu ya uponyaji. Ndio maana saa nyingine nakwambia ugonjwa fulani hauwezi kupona. Hiyo ni namna yake ya kufikiri. Dunia ina namna ya definition ya mtu mwenye mafanikio. Kwamba wewe ili tukujue una mafanikio, lazima labda uwe na hela sio shilingi ngapi, uwe na magari sio nini, uwe na nini. Hiyo ni namna yake. Dunia ina namna ya kumpa mtu heshima kwa kuangalia vigezo vyao. Kwa ina namna nyingi ambazo Biblia inaita patterns of the world. But these patterns of the world, they normally go opposite to the truth and the will of God. Yaani ni vinakinzana. Wangapi wanaamini hakuna ugonjwa ambao unamshinda Mungu? Lakini wao wanaamini kuna magonjwa yanawashinda. Wangapi wanaamini ambao Mungu anaweza akamuinua mtu hata ambaye hajasoma labda? Lakini wao wanaamini lazima labda ufike level fulani ya elimu ndio upate mafanikio. Lakini Paulo anasema tusiifatishe hii namna ya dunia. Na hii mifumo ya dunia inafanyaje kazi? Kwanza inaanza kucheza na fikra. Inaanza kukuonyesha idea zake au value fulani ambazo wao wanazo. Kwa inacheza na fikra zako au inacheza na culture. Unaona sasa kwenye media kuna namna fulani inafanya, kwenye eneo la entertainment kuna namna fulani inafanya. Yaani kuna agenda ambazo wanazinormalize wao, wanaziweka kama ni vitu ni sawa, lakini hivyo vitu sio sawa kwenye upande wetu. Lakini hizi patterns pia, hii mifumo yao inafanyaje kazi? Inalenga katika kuleta ukinzani wa kiroho. Inaleta distraction na manipulation katika eneo la rohoni. Kwa hiyo unashangaa kuna watu ambao ana kweli ya Biblia ipo, lakini kuna manipulation inatokea kiasi kwamba mtu anaanza kudhani vile wanavyodhani. Anaanza kumanipulate vitu vionekane vibaya. Mafuta ya upako ni mabaya. Biblia ilisema eti ukiwa na wagonjwa unaweza kuwapelekea wazee, si ndio? Wakawaombea, wakapaka mafuta, wakapona. Kwa si mabaya. But the world has manipulated. Wameitengenezea namna fulani ambayo inaondoa ukweli. Kwa na wewe sasa unaanza kuenenda kama wao au kuamini kama wao, kufikiri kama wao kwamba hapana, mafuta ni mabaya. Read your Bible. Ni vitu ambavyo vimetokea kwenye Biblia. Je, Mungu kwa nini aliruhusu vitokee au viandikwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 55, ukisoma katika kitabu kile cha Isaya Isaya 55 mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Nataka niseme hapo mstari tu wa kwanza. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Kumbe there is a wicked way of thinking. Mungu anasema mtu mbaya aache mawazo yake. Sasa hayo mawazo mabaya ni yapi? Mawazo mabaya ni yale ambayo yanakinzana na ukweli wa Mungu. Thoughts that are indifferent with the God's truth. Yaani ukweli wa Mungu unaujua ni huu, lakini unawaza kwa kukinzana. Mungu anamwita huyo mtu ni mtu mbaya, na anasema aache mawazo yake na arejee. Kuna vitu ambavyo sisi tunajua kwamba Mungu anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, kuna jambo gani gumu nisiloliweza? So we know kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa nini ukae na mawazo ambayo yako indifferent, yanakinzana na ule ukweli wa neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana kwamba mawazo yetu yawe in alignment na neno la Mungu. Chochote unachokiwaza lazima kiendane na neno la Mungu. Chochote unachokiwaza. Hauwezi kutembea katika njia iliyo sahihi au kuona matokeo ambayo ni sahihi kama hauanzi kufikiri sahihi. Na mabadiliko huanza kwa kufanywa upya tunavyowaza na tunavyofikiri. Ndipo mabadiliko sasa yanakuja. Swali langu, akili yako, mawazo yako, nia yako inafikiri vipi? Inafikiri vipi? Unaweza tu ukajitafakari hata kwa dakika moja kwamba hivi, what am I thinking? What am I really thinking about this issue? Hii issue inaendaje? Hii issue inaendaje? Mithali 23:7, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. What you think you become. Yaani hii kitu lazima ukae siku zote. Yaani wanasemaga unaweza usimzuie ndege apite juu ya kichwa chako, lakini unaweza kumzuia asitue kwenye kichwa chako. Yaani ndege amekuja akafanya pap, unaweza usimzuie kupita, lakini akaja akatua, hapo unaweza kumzuia kwa sababu utatoa. Mawazo mabaya yanaweza yakaja, adui anaweza akaja akakuletea wazo fulani pap, huu ugonjwa hauwezi kupona, hii kazi wewe hauna vigezo. Ni mawazo yakaja pap, hata usiapply kwa sababu hata hautaitwa kwenye interview. Kwa hiyo mawazo yanakuja, lakini usiyaruhusu yakae. Na kitu pekee kitakachokuruhusu yasikae ni kwa kujua ukweli wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 29 mstari wa 11. Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, Mungu anasema pale, kwa maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana. The English version anasema, for I know the thoughts that I have towards you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Napenda hilo neno unexpected end, kwamba kukupa kile unachokitarajia mwishoni. Ndio mawazo ya Mungu, ni ya amani. Hilo la kwanza. Not of evil, sio mabaya, sio ya kishetani, but what? To give you an expected end. What is your expected end? Nini unachotarajia? Mungu anasema ndio mawazo yake yanaenda hapo, to give you an expected end. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma hapa, maana yake Mungu anachoangalia ni kile ambacho wewe unakitumainia au unatamani kukiona. Hasa mawazo yangu kukupa kile unachokisubiria au unachokitamania. Lakini anasema mawazo yangu si mabaya.
Ni mawazo ya amani. Kwa chochote kinachoondoa amani si cha Mungu. Ugonjwa katika maisha yako si amani, kwa si cha Mungu. Umaskini kwenye maisha yetu hakitupi amani, kwa si cha Mungu. Migongano labda katika ndoa si amani, kwa si cha Mungu. Kwa sababu mawazo ya Mungu juu yetu ni ya amani. Ina maana kama mawazo ya Mungu juu yetu ni ya amani, ina maana ndoa zetu zitakuwa na furaha. Hilo ni wazo la amani. Miili yetu itakuwa na afya njema. Hilo ni wazo la amani. Kwamba maisha yetu yatakuwa ya mafanikio. Hilo ni wazo la amani. So anything apart from that is not of God. Yaani lazima hiyo uweke kwenye akili yako. Chochote ambacho sio cha amani sio cha Mungu. Na usikikubali kwa sababu sio cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Mithali 4:23 anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa nini? Maana ndiko zitokazo chemchem za uzima. Ndiko zitokako chemchem za uzima. Lakini ukisoma pia kitabu kile cha Luka, I think Luka 6:45, anasema mtu hunena yale yaujazayo moyo wake. Moyoni ndio kunakuwa kuna vitu ambavyo vinaleta fikra. Si ndio tunawaza, yani unaanza kuwaza afu ndio yanakuja kutamkwa. Kwa ukitaka kujua pia mtu anawaza nini, angalia nini anachokitamka. Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema mtu hunena kinywani mwake yale yaijazayo moyo wake. Kwa ukiona mtu yeye muda wote, mimi kwa kweli siwezi kufanikiwa, ndicho kilichojaza moyo wake, kwamba mafanikio sio kitu chake. Mimi siwezi kupona, ndicho kilichojaza moyo wake, kwamba yeye anaamini hivyo. But the Bible says sasa, acheni maskini waseme sisi ni tajiri. Kwa ukijaza neno la Mungu kuna namna hata speech yako itakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kile unachokinena ni kile unachokiwaza moyoni mwako. Kwa ni lazima uangalie ninachokinena kama sio sawa sawa. Jambo la kwanza kabisa ni kubadilisha ndani ya moyo wako. Na ndio maana Paulo akasema be ye transformed by the renewal. Kwa sababu anajua usipobadilishwa utaenenda tu kama watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na moyo is like a hard drive of your life. Ndio vitu vyote ambavyo inahifadhi mafaili moyoni, inahifadhi mafaili. Sasa umehifadhi mafaili gani ndani ya moyo wako? Because yale unayoyahifadhi yanaathiri thinking. Na ikiathiri thinking, inaathiri namna ambavyo utaongea na kuact. Chanzo cha mawazo, fikra zako ni nini? Ni mifumo ya dunia au ni neno la Mungu? Je, unaamini mpaka upate kazi sehemu fulani lazima ushikwe na mtu au Mungu anaweza akakusimamia? Je, unaamini ili uonekane wewe ni mtumishi uliyeitwa kiukweli lazima kwenye social media uwe na wafuasi milioni, eh? Au uitwage Ikulu? Usipoitwa wewe sio mtumishi wa Mungu. Unaamini nini ndani yako? Je, do you seek validation from the worldly values and ideas? Kwamba ili sasa wewe tujue umefanikiwa lazima uwe na gari yenye plate number private? What do you think? What do you value yourself? Kuna watu ambao yamkini kuna mafaili ambayo yako moyoni mwenu. Inawezekana hata sio, it's not really your fault. Kwa sababu inawezekana ndo wakati unakuwa uliaminishwa hivyo. Uliaminishwa kwamba hii familia yetu sisi ni maskini sana, hapajawahi kuwa bilionea, si ndio? Jambo la kwanza hilo. Kwa haiwezekani kuwa bilionea. Kwa hiyo lile faili likaingia ndani ya moyo wako. Kwa wewe hata ukifikiria Aufikiriage mabusiness makubwa makubwa ya kutoka nje ya nchi ya kufanya nini, kwa sababu unajua mimi siwezi kufika hapa kuwa bilionea. So hata thinking yako ya biashara, unaambiwa mtu anakuja anakuambia okay, nataka kukupa mtaji. Unafikiria nini? Mtaji 200,000, wewe 200,000 nakupeleka kwa bilionea? Inawezekana, lakini kwa kweli umenielewa? Unaohuja kwa sababu kuna mambo ambayo mafaili yameshakaa ndani. Umeona watu ndani ya familia, mjomba alikufaga na pressure, shangazi pressure, mdogo wake shangazi pressure, ni nani cousin pressure. Kwa hiyo lile faili likaingia ndani yako kwamba sisi kwetu, sisi kwetu. Jana nilikutana na mtu mmoja amekuwa kwa muda mrefu sana. Akana, yani jamani, ana allergy. Kwa alikuwa na vidonda vidonda sijui vimeota, akawa analalamikia kwamba jamani, yani hizi allergy. Nikamwambia hiyo ni foreign object ndani ya mwili wako. Wewe umeokoka, hizi allergy hazitakiwi kuwepo. Bwana asifiwe. Haujui tu. Yaani sisi kwetu unajua hii allergy ndio watu wote tunayo. Ni faili ambalo alisha liweka ndani. Umenielewa? Kuna watu ambao growing up hawajawahi kuona wazazi wao wakiishi kwa amani kwenye ndoa. Yaani wao kila siku walikuwa wanaonaga baba na mama lazima kupigana. Kwa hilo faili likamfanyaga kwamba inawezekana ni mwanaume, likamfanya kwamba ajue kwamba mwanamke is just an object. Naweza nikampiga, nikamfanya chochote. Na kwa vile alikuwa anamwona mama yake maskini yuko pale haondoki, hilo faili likakaa ndani yake, akaanza kufikiria vile. Au inawezekana ni mwanamke akaanza naye kufikiri kwamba this is how I should behave. Kwamba nikae tu mume wangu hata akinipiga akinifanyia nini nikae tu. Hilo file. Vitu vingi ambavyo tunaita childhood traumas ni vitu ambavyo watoto waliviona wakiwa wadogo, lakini hilo faili likakaa ndani ya mioyo yao, ikaathiri thinking yao, ikaathiri namna ambavyo wanaenenda. Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma mahali kuna dada mmoja, yeye ndo alilelewa katika a very abusive home. Yaani nyumbani kwao wanakuambia yani kupigana yani jambo la kawaida. Sasa amekuwa akapata mchumba, kaka watu kaokoka, anampenda Mungu kama vijana wa The Bridge, kijana fulani yani. Sasa yule kaka nyumba yao wamelelewa yani wako na upendo sana, wanahagiana wazazi, wanatembea wameshika mkono, zawadi mara kwa mara, yani ndo maisha yao. Mtoto akikosea kuomba msamaha ni haraka. Yule dada akawa kwa yule kaka akifanya labda hivyo vitu, anaanza kutafuta sababu. Hivi wewe hizi zawadi sio nini nini, ili kaka akasirike. Umeelewa eh? Ili wagombane. Sasa kaka anashangaa, mbona sielewi yani? Bas baby sorry, yanaisha. Akikaa tena sijui nini nini, akienda labda ukweni, anaona baba mkwe na mama mkwe wako vizuri, wana nini nini. Akitoka hapo hivi hao wanajifanya. Yaani wanavyojifanyaga wanapendana, kwa sababu hajawahi kuona. Anaenda kwa yule kaka, wanagombana yani kama anamshika ampige. Sasa mbona hanipigi huyu yani? Mimi natamani ngumi kidogo, umenielewa? Baadaye sasa ikabidi aongee na mtu. Kwa sababu yule kaka ni kama sasa alitaka kuvunja ile ndoa. Kwamba you know what? Mimi sijazoea mambo. Yule dada akatafuta msaada. Kumbe issue ilikuwa ni mafaili aliyoyaweka moyoni. Kuna vitu ambavyo yamkini vimeathiri sana our growth, our thinking. Na jioni ya leo Mungu anataka kututransform. Kuna jioni ya leo Mungu anataka kutubadilisha. Enough is enough. Wao walifikiriaga hivyo, dunia ilifikiriaga hivyo, leo tunabadilisha. Unajua ile wanasemaga ukitaka tuna restore original settings leo. So unajua simu ikizingwaga unaenda kuflash. Leo tunaenda kuflash ili mitazamo yoyote ya kidunia au ya nyumbani kwetu. Mungu akamwambia Ibrahim katika ile Mwanzo 12, akasema toka wewe nyumbani katika nchi yako, kwa nyumbani kwa baba yako na kwa familia yako mpaka mahali nitakapokuelekeza. Mungu alijua kuna mitazamo ya nchi isipokutoka hautatoboa. Kuna mitazamo ya kifamilia isipokutoka hautatoboa. Kuna mitazamo ya nyumbani mwa baba yako isipokuachia hauwezi kutoboa. Hauwezi kutoboa. Hata wakati naandaa ile neno nikamwambia Mungu, mbona sielewi, yani our mind. Akasema hapana. Kuna wanangu ambao Mungu alisema mwaka huu ni mwaka wetu wa kuinuliwa. Kuna watu Mungu anawaonyesha fursa. Unashangaa mbona kuna tenda hii hapa, uli apply? Ah, washapeana hao. Mimi siwezi kuapply vitu ambavyo wanapeana. They have limitations because of what they've seen. Au kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea labda nchini au kwenye nyumba ya kwenye familia yao au kwenye eneo lao. Kwamba tumeaminishwa kuna namna fulani ya kufanya vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema ninakataa hiyo hali kwa jina la Yesu. Ninakataa hayo mawazo kwa jina la Yesu. Chochote ambacho sio cha Mungu hatutakiwaza hicho. Chochote ambacho hakiendani na neno la Mungu hatutakiwaza hicho. I don't care what they say. We don't. Kwamba lazima ufikishe umri fulani ndio iwe hivi. Lazima ufikishe kitu fulani ndio iwe hivi. Hapana. Hapana. Sisi tunaenda kuwa mashahidi ya namna gani Mungu anaweza kufanya pale tu tutakapokaa thinking yetu ika align. Haleluya. Haleluya. Kwa neema ya Mungu kuna kampuni Mungu alitupa tunaisimamia. Sasa miaka fulani hivi kama miwili mitatu kampuni ilikuwa haifanyi vizuri. But mimi ninaona kuna picha ambayo Mungu alishanionyesha. Ofisi iko sehemu fulani na nilikuwa naona malori yanapita zake Kitonga yanaelekea njia ile. Sasa unajiuliza malori yanayoenda huku ndugu yangu, wakati kampuni inafika mwisho wa mwezi mshahara mnaanza kutafutana. Unatamani usingekuwa wewe ndo mkurugenzi. Lakini nikawa nawaambia pale ofisini kwamba jamani sisi ni international. Kwa hiyo kuna mwaka nikachukua tendo la imani. Nikamwambia jamani tunaongeza mshahara. Nakumbuka wakanifuata akaniambia boss it's fine. Sisi hapa hapa tuko sawa. Ngoja kampuni ikue. Nikamwambia ikue vipi wakati imeshakuwa? Wewe ongeza. Tukaongeza. To be honest, we struggled. Siwezi kusema tu kwamba hela zilikuwepo zimekaa. But I carried the right mindset. Kila siku nawaambia jamani tutanunua magari yetu. Jamani sisi tutakuwa tunaenda Zambia, tutakuwa tunaenda huko Makenya mawapi. I think kuna watu ambao yamkini sio Wakristo walikuwa hawanielewi. Inawezekana hata wengine wa Kristo walikuwa labda wananiona bosi maskini. Unajua zile. But today the story is different. What you think you become. What you think you become. Yani mimi nawaambiaga watu, yani kile unachokiwaza na sometimes inaweza tokea usijue. Ndio maana saa nyingine mimi napenda pia labda kuandika vitu, kukaa, kumeditate, kutengeneza picha. Unakifikiria kitu mpaka unakitengenezea picha, yani kwenye akili yako kimekaa sawa sawa, ili usikisahau. Nipo kwenye gari naongea na simu na rais. Naongea na simu na matajiri wakubwa huko huko Marekani mawapi. Because that's what I want. That's what I want to manifest. But it cannot manifest if I can't think of it. Si unanielewa?
Yaani huwezi kama hujioni kwenye jukwaa kubwa, kama hujioni kwenye boardroom hivi limekaa kubwa watu wanakusikiliza, kama hujioni jinsi ambavyo mnapendana na mume wako, mmeshikana na watoto pale, mko ma vacation maulaya huko, if you can't see it, you can't have it. Unajua saa nyingine ndio wanasemaga walokole kama tumechanganyikiwa. No, but that's a crazy faith. If you don't have a crazy faith to think. Unajua mawazo ni maombi. Ndio maana Biblia inasema Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi ya tuombavyo na nini? Tuwazavyo. Sasa wewe huwazi au unajiwazisha vidogo vidogo, you belittle yourself. God says, nina mawazo mema, I want to give you an expected end. Mwanangu, njoo, what is your expected end? Duka la mangi. Mwanangu, mimi nitaka supermarket. What are you thinking about yourself? What are you thinking about your career? What are you thinking? Simuona tulipo wengi hapa. This is what hii sio ninachokifikiria mimi. Au kuna mtu anafikiria hapa ndio tumefika mwisho? You're wrong. Kama unafikiria hivyo, you're wrong. Na ndio maana mimi watoto wanaonizungukaga, mimi sitaki uniambie kwamba kwa sasa itakuwaje kama haitakuwaje. Haitakuwaje. As a man thinketh in his heart, so he is. Ajionavyo mtu nafsini mwake. Amua kujiona kwa namna ambavyo unatamani iwe. Amua kujiona kwa Mungu anavyokuona. Amua kujiona sawa sawa na neno la Mungu linavyokuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema kubadilishwa kwa nia zetu, si ndio? Ni kutoka katika mifumo ya zamani na kuingia kwenye mifumo mipya. You're transformed from old patterns to new patterns. Yamkini the old patterns, ile mifumo yako ya zamani ilikuwa wewe ni mtu muoga muoga tu. Ukiambiwa kitu, mtu muoga, mtu wa kujishtukia, mtu wa wasiwasi. Yaani unakuwa ni mtu ambaye ni mtu labda ambaye ni mbinafsi. Hiyo ni mifumo ya zamani kwa sababu dunia ndio inavyotaka. Mimi, mimi, niwe mimi, niwe hivi, mimi niwe hivi, mimi niwe hivi. Lakini Mungu anapokubadilisha na kukufanya kwa upya, anakutoa katika hiyo hofu. Anasema hatujaumbiwa roho ya hofu bali roho ya nini? Ya ujasiri. Unashangaa unaanza kuwa jasiri. Unashangaa unaanza kuwa mtu ambaye una unyenyekevu ndani yako. Mtu ambaye ulikuwa unafikiria kwamba ulikuwa unatafuta validation kwenye vitu vya dunia, sasa hivi hautafuti tena validation kwa sababu unajua wewe ni wa thamani mbele za Mungu na thamani mbele ya Mungu inakutosha kuendelea na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kubadilishwa ni kutoka sasa katika maisha ambayo yalikuwa yanaamini katika uongo na kuingia katika kweli ya Mungu. Haleluya. Maisha ya kutoka kwamba wewe umekataliwa, wewe haiwezekani, huo ni uongo. Hamnaga mambo usije ukataliwa. Mungu sisi alishatukubaliki. Hivi wewe unajikumbuka ambavyo hujaokokaga? Mambo loko unazingua. Leo hii Mungu akakukubali, akakuchukua. Sasa tumeketishwa. Jamani, unajua ni kitu kikubwa. So usiishi tena kwenye maisha ya uongo. Ingia sasa katika kweli ya Mungu. Lakini tunatoka sasa katika kufuata au kuconform, kufuatisha namna fulani, na Mungu sasa anatubadilisha kabisa na kuingia katika maisha mapya. Na anapotubadilisha hatukai tena jinsi ambavyo dunia inatutaka tukae, lakini tunaangalia misingi ya neno la Mungu na Mungu anataka tufanye nini. Mwaka 2025 Mungu alisema nasi kwamba ni mwaka wetu wa kuinuliwa kiungu. Na kitu kimoja ambacho alisema mwanzoni kabisa, alisema anaenda kuleta mwanga katika maarifa ya kiroho. Na alisema kuna mambo ambayo itabidi tujifunze na mengine tuyaachilie.
There are things we need to learn and others we need to relearn and unlearn. Sasa kuna mambo ambayo jioni ya leo unabidi uachilie. Kuna namna ya kufikiri inabidi uiachilie. Kuna namna ya mawazo inabidi uyaachilie. Halafu uchukue namna mpya ya kufikiri. Uchukue namna mpya ya kutafakari mambo, kwa sababu Mungu ndivyo anavyotaka. Transformation au mabadiliko yanaanza pale ambapo unamruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi pamoja na wewe. Roho Mtakatifu ndo atakaye kusaidia kuondoa kwanza zile old patterns. Matendo ya mwili ni haya: kiburi, kujihesabia haki, ubinafsi. Unapomruhusu Roho Mtakatifu ana transform hivyo vitu. Unaanza kuwa ni mtu mwenye upendo. Unaanza kuwa ni mtu mvumilivu. Kuna watu wanajua watu hawanaga uvumilivu. Yaani wao dakika moja. But tunda la Roho ni uvumilivu. Tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni kufadhili. Wewe unajisikiaje una milioni 10 benki? Kuna mwenzio pale anahitaji tu 20,000. Malengo yangu nifike milioni 50. Mungu akamwambiaga yule baba mmoja, pumbavu wewe. Jioni ya leo nachukua roho yako. Unapobadilika, ile hali ya kuwa self-centered, ile hali ya ubinafsi inaondoka ndani yako. But that happens unapomruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Roho Mtakatifu is a purifier. Yeye anapita, anasema moja ya ishara ya Roho Mtakatifu ni moto. Moto unapita na kuunguza yasiyotakiwa ndani yetu. Ukimruhusu Roho Mtakatifu apite, anachukua moto unapita. Alama nyingine ya Roho Mtakatifu ni maji. Anapita na kusafisha. Mahali popote ambapo hapakuwa sawa sawa, anapita na kusafisha. I truly love the Holy Spirit. Nampenda sana Roho Mtakatifu kwa sababu he's so real. Unajua, ni halisi sana pale utakaporuhusu akutawale. Lakini unapopata hii transformation inakusaidia sasa pia, inakupa roho ya utambuzi, inakupa utambuzi, inakupa discernment. Inakuwa ni rahisi sana kwako kutambua ili jambo ni sio, ili jambo ndio. Hii njia sio, hii njia ndio. Niliwahi kuambia watu fulani mahali kwamba not everything good is of God. Yaani kitu kinaweza kuwa kizuri lakini sio cha Mungu. Kwa Mungu anapokubadilisha mawazo yako na fikra zako na nia yako, unaanza kuona na kutambua kwamba this is good but it's not of God. Hichi ni kizuri lakini sio cha Mungu. Kwa inakuondoa katika hata hatari, kwa sababu sasa unaanza kutambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia a transformed mind inaleta transformation hata katika tabia. Yaani mtu ambaye akili yake imebadilika, nia yake imebadilika, utaanza kumwona tu hata katika tabia yake. Hata kwa yule mtu tena ambaye alikuwa na zile tabia kama dunia inavyotaka au kama dunia ambavyo ilikuwa inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kuona yale mawazo mapya yanaleta desire mpya, matamanio mapya, ambayo hizo matamanio mapya yanaleta kwenye action mpya kabisa. Kwa utamwona mtu ambaye amebadilika kwa kuangalia tu hata matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu ambayo natamani uyaondoke nayo jioni ya leo ili fikra zako ziweze kubadilishwa na kuwa mpya. Jambo la kwanza, jaa neno la Mungu. Jaa neno la Mungu. Be rooted in scripture and God's word. Acha neno la Mungu ndo liwe standard ya ukweli katika maisha yako. Acha neno la Mungu liwe standard ya ukweli kwenye maisha yako. Usiruhusu standard nyingine yoyote zaidi ya neno la Mungu kwenye maisha yako. Usiruhusu standard Yes, ni daktari mkubwa amesema. Yes, ni mwanasayansi mkubwa amesema. Yes, ni mtu fulani unayemwamini. But the standard should be the word of God. Yaani wewe chukua chochote unachokichukua, kipime na neno la Mungu. Hivi Mungu anasemaje kwa habari ya mafanikio? Hivi Mungu anasemaje kwa habari ya ndoa? Labda wewe ni binti au kijana wa kiume hujaoa. Unaanza kujiuliza habari za ndoa. Go search. Neno la Mungu linasemaje kwa habari ya hiyo? Mungu anasemaje ukweli juu ya neno la Mungu kwa habari ya uzao? Mungu amesema mpaka niwe na umri fulani. Mungu ameniambia sijui mpaka nifanye sijui vitu gani. Your standard should be the word of God. Mungu amesema sijui mpaka kulipiwa ada ni mpaka babako awege sijui kafanyeje. The standard should be the word of God. Na hauwezi kuijua hii standard kama hausomi neno la Mungu. Wapendwa, tusome neno la Mungu. Siku hizi simu hizi, you can just download. Upo kwenye daladala, una safari ndefu, badala ya kusinzia ukapitilizwa kituo, si ukae ujisomee zako. Uko zako dukani, sasa hivi hamna wateja, hizi dakika 2-3, si ukae usikilize au usome. Be intentional about the word. Lakini jambo la pili, kuwa tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuwa tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yeye ndiye ambaye anatubadilisha. Yeye ndo anayetubadilisha. Kwa kuwa tayari. Roho Mtakatifu anapokuambia hapana, hichi tusifanye, usifanye. Hapana, tunaenda njia hii, nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu, kuwa na nidhamu ya mambo ya Mungu. Mabadiliko yanakuja kwenye upendo wako pia kwa Mungu. Yaani unapokosa nidhamu kwenye mambo ya Mungu, surely we will doubt your love for God. We will doubt your love for God. Some people are too busy for God. Some people wana namna yao tu wanajifanyaga, yani vitu vya Mungu vinapokujaga wao wakoge too busy. Kuwa na nidhamu. Una siku 7 za wiki. Siku moja umeambiwa kuna maombi, lisali moja saa 4 mpaka saa 5. Mimi I can't. Unajua huu muda mtu anakutumia message saa 4 kasoro, au anaposti status saa 4 kasoro, alafu saa 4 kamili ameishiwa bando. Haingii kwenye maombi, alafu saa 6 kamili ana bando, anaendelea kuchat. Embo be disciplined, please. Be disciplined. Mungu yuko tayari kutufinyanga jioni ya leo. Yamkini uko mahali hapa, your mind, the way you have been thinking is because of past traumas, past beliefs, namna ambavyo ulilelewa, namna ambavyo umeona mambo yanaenda. Yamkini hukujua kwamba standard ni neno la Mungu. Lakini leo umejua. Na Mungu yuko tayari kutufinyanga, kutufanya kwa upya. Ili sasa tutoke hapa, tuvuke, tuenende kama vile anavyotaka. The past is gone. The old days are gone. We are receiving a transformation grace today. If you believe, you can say amen. Sema amen. Nataka tuombe. Nataka tuombe kwamba Mungu, tuombe Mungu, purify our minds. Purify our minds. Kuna namna yamkini kuna mitazamo ambayo tulikuwa nayo. Kuna vitu ambavyo tuliaminishwa kwenye familia zetu. Kuna vitu ambavyo tuliaminishwa. Lakini Mungu anasema enough is enough. Vile walivyotuaminisha, Vile dunia ilivyotuaminisha leo hii hapana. Tuachie. Tunarudi msalabani na kuacha yale yote pale. Tunaacha pale msalabani. Natamani tutambue the finished work of the cross. Yesu alimalizaga haya mambo yote. Lakini lazima tubebe sasa fikra zilizo sahihi, nia zilizo sahihi kuendana na kuamini kile Yesu alifanya. Nataka usimame mahali ulipo. Ya kuwa na corrupt mind, kuwa na mawazo ambayo ni mabaya, thinking kwamba God can do them evil, thinking kwamba Mungu anawawazia mabaya, Mungu ameruhusu mabaya, lakini Mungu anasema mawazo yangu ni ya amani, mawazo yangu ni mema juu yako. Lakini unajiona tofauti mwanangu. Kuna wapelelezi walitumwa wakasema tumejiona kama mapanzi. Sasa wewe unajiona kama panzi na kuwekaje kama mfalme? Lazima uanze kubadilisha kwanza mind. Kala masatarara baba. Kuna vitu ambavyo tangu Januari mpaka sasa hujavipokea kwa sababu you have been carrying a wrong thoughts. Kuna watu ambao wanafikiri wao kufanikiwa ni lazima mwanadamu aingilie kati. Biblia inasema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu. Kwa hiyo inawezekana umejichelewesha kwa sababu ulikuwa unasubiria mjomba aje. But today, mwambie God, purify. Yamkini kuna mambo hayo ni ya zamani au ya nyumbani kwenu, uliaminishwa, uliyaona, ukaamini. Yamkini wewe ni binti, uliwahi kuwa na kijana mmoja akakushusha, akakwambia wewe kitu gani? Mwanamke una akili, hautakuja kuolewa. Kwa kila wakati unajishtukia, unaogopa hata kuingia kwenye mahusiano, hata Mungu akikwambia haya mahusiano ni sahihi, because of the things ambavyo you have stored in your heart. Mwambie Mungu, leo restore the original settings of my heart. Nipe kuingiza neno lako ambalo ni kweli yako. Nataka twende taimba wimbo huu. Nimesogea shata kalaba yandere rebosika kandarara baba sikerere boboyan.
Hallelujah.
Tini pako ni safi kwa damu ya kwangikwa kwako. Nimesogea,
Nimesogea
tini pako, unisafi,
ni safi kwa damu ya kwangikwa kwako.
Oh, nimesogea,
Nimesogea
tini pako,
tini pako,
unisafi,
ni safi kwa damu ya kwangikwa kwako.
Sema Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako ambayo ni kweli yako.
Asante kwa neno ambalo ni kweli
E Mungu wangu, kuna namna ambayo nimekuwa nikiwaza, kuna namna ambavyo nimekuwa nikijiona, kuna namna ambavyo nimekuwa nikienenda ambayo ni kinyume na neno lako.
Ee Mungu wangu, kuna namna ambayo namna ambavyo namna ambavyo ambayo ni kinyume na jioni ya leo.
Lakini jioni ya leo nimetambua kweli, nimetambua makusudi yako juu ya maisha yangu. E Bwana, osha mawazo yangu, safisha mawazo yangu, safisha nia yangu kwa damu ya Yesu. Pale nilipowaza kushindwa, pale nilipowaza kwa ubaya, e Bwana, nibadilishe na kunifanya kwa upya. Fanya kwa upya akili yangu, fanya kwa upya mawazo yangu, badili moyo wangu, yote yaliyokuwa ndani yangu ambayo sio yako Bwana, ninaomba ukayatoe sasa, ukayang'oe sasa katika jina la Yesu. Yekaribo yanderererebo sike yakataya mande leshatakala bazata rarababayanda yeketelebo sikararababayandererebosia. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, tunakuja mbele zako Bwana. Yamkini tumekuwa Baba, tumebeba corrupt mind kwa muda mrefu. Tumebeba Mungu mawazo ambayo yanakinzana na neno lako. Tumeenenda kwa namna inakinzana na neno lako. Tumehifadhi vitu ndani yetu ambavyo vinakinzana na kweli yako. Baba, katika jina la Yesu ninaomba e Bwana, jioni ya leo Mungu ukatutakase Bwana, ukatuoshe Bwana, ukageuze mioyo yetu kutoka katika namna ya dunia na kuileta katika namna yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli tulifikiri Bwana, ili tufanikiwe lazima tuwe na vigezo fulani vya kidunia. Ni kweli tulifikiri Bwana, ni lazima watu watushike mkono tuweze kusogea, lakini Bwana tumejua ya kwamba wewe Mungu ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetuwazia mema na mawazo yako juu yetu ni amani. Baba, tuliaminishwa kuna magonjwa hatuwezi kupona, kumbe wewe Mungu kwako hakuna lisilowezekana. You purify our minds, oh God. Purify our minds, oh God. Yale tuliokuwa tunawaza juu ya ndoa zetu, yale tuliokuwa tunawaza juu ya biashara zetu, yale tuliokuwa tunawaza juu ya elimu Baba, yale tuliokuwa tunawaza juu ya watoto wetu, yale tuliokuwa tunawaza juu ya huduma, chochote ambacho tulikuwa tunakiwaza kinyume Bwana, leo hii tunakileta msalabani, tunakiacha hapo msalabani katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikatutakase, damu ya Yesu ikatutakase, damu ya Yesu ikatutakase katika jina la Yesu. Umesema e Bwana, mtu huyanena yale yaliyojaa mioyoni mwake. Baba, chochote kilichojaa katika mioyo yetu ambacho sio cha kwako, tunaomba ukakitoe sasa, tunaomba ukakitoe sasa. Chochote katika mioyo yetu ambacho sio chako, katika jina la Yesu. Rikabayakata leketelebosika. Ondoa hofu Bwana, ondoa mashaka Bwana, ondoa wasiwasi Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ninakataa kuenenda kama wananchi wa Tanzania wanavyoenenda. Ninakataa kuenenda kama ukoo wangu unavyoenenda. Ninakataa kuenenda kama familia yangu inavyoenenda. Ninakataa kuenenda kama mume wangu anavyoenenda. Baba, ninataka nienende sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako. Let your word be my standard, oh God. Let your word be my standard, oh God. Mold me, oh God. Mold me, oh God. Nifinyange jioni ya leo. Nifinyange Bwana. Finyanga mawazo yangu. Finyanga mawazo yangu Bwana. Finyanga mawazo yangu Jehova. Yekarabayaka. Ninakataa kuwaza kushindwa. Ninakataa kuwaza stagnation. Ninakataa kuwaza chochote ambacho sio chako katika jina la Yesu. Yekararababayanda resha rarababayanda rebosia. Rekararababayanda. Katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Standard yetu ni neno la Mungu, ndio inayotupa kujua ukweli. Yamkini kiu na shauku yako ya kusoma neno iliisha. Mwambie Mungu jioni ya leo, rejesha ile kiu na shauku ya kusoma neno lako. Mwambie na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nisaidie ninaposoma niweze kulielewa. Na mwambie Mungu, ninaomba neema ya kuwa mtendaji wa neno. Ikamanderere babosia baka. Baba yangu na Mungu wangu, jioni ya leo, wewe ni Mungu wa urejesho Bwana. Baba, ninaomba ukaturejeshe ile kiu na shauku ya kusoma neno lako.
Kiu na shauku ya kukaa na kutafakari neno lako. E Bwana, katika jina la Yesu, chochote ambacho kiliua ile kiu, chochote ambacho kiliua ile shauku, jioni ya leo e Bwana, ninaomba ukairejeshe hiyo kiu kwa watoto wako. Wajaze na hiyo kiu na shauku ya kusoma neno lako. Wajaze na kiu na shauku ya kusoma neno lako katika jina la Yesu Kristo. Baba, weka ule mzigo ndani yetu wa kusoma neno. Weka mzigo ndani yetu wa kukaa na kulitafakari neno lako. Baba, tupe na neema ya kuwa watendaji wa neno katika jina la Yesu. Kuanzia leo e Bwana, siku isiishe bila kusoma neno. Lakini zaidi e Bwana, Roho yako Mtakatifu akatupe kuelewa. Tutakaposoma neno, tusikae na confusion, tusikae na kuto na sitomfahamu, lakini Roho yako Mtakatifu Bwana akatupe kuelewa, akatupe kuelewa, akatupe kuelewa katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Ombi letu la mwisho. I want you to speak to the Holy Spirit. Taka umwambie Roho Mtakatifu, I surrender to your leadings. I surrender to your leadings. Mwambie Roho Mtakatifu, ninajiachilia kwenye maongozo yako. Ninajiachilia kwenye maongozo yako. Yeshatalabayanda.